Yeah, kwa majina unazungumza na Baby Mary kutoka kamati ya Rombaya Simba Sports. Kwanza leo unaongea na mabingwa mara 4 mfululizo.
Simba raha.
Simba raha, tunasema hivi, tulitafuta ubingwa sio kwa nguvu sana, ila unaelewa Simba ndo timu kubwa, Simba ndo timu iliyotoa ubingwa. Leo tunazungumza kama mabingwa, hatuzungumzi tena kama ilivyokuwa kawaida. Tunaongea kama mabingwa leo. Simba tumetawaza ubingwa mara 4 mfululizo. Unasemaje brother? Niambie.
Yanga wanaambia nini sasa ambao leo tangu jana wanazungumza kwamba ubingwa bado na bado wao wanang'ang'ania ubingwa?
Mimi nawaambia kitu kimoja, si hatubishani nao, tunawasubiri tu tarehe 25 hapa tuliwapa ofa kwamba yani unajua ukishinda mechi zote mbili unaweza ukaonekana kama umetenza matokeo fulani hivi. Mpe mechi moja kwanza apite, afu mechi ya pili njoo mpime muonyeshe we nani. Hii pichi ya Benjamin Mkapa mlete kule Kigoma, uwanja ambao ueleweki eleweki, unaposhinda pale unaonekana wewe ndo zaidi ya. Kwa hiyo mimi nawaalika sana Kigoma kwenye FA. Sasa hivi tunazungumza kama mabingwa, wale hawana cha kutuzuia, wale ni wapinzani wetu. Afu tushawabeba CFA, tunachukua, tunaongoza, yani tunaenda kwenye klabu bingwa tunaongoza sisi, FA tunaongoza sisi. Yani kwamba waamue wanahitaji kwenda mshindi wa pili au wanahitaji kwenda baada ya FA, ndio ninawaambia wao.
Ubingwa mara 4 mfululizo, hii ina maana kwamba Simba tayari ni mtawala wa soka Tanzania kwa muda wote.
Yaani hilo sio swala la kupinga brother. Simba ni timu kubwa, Simba haina ubishi, ni timu ambayo inaonekana kwanza imekuza kiwango cha soka hapa Tanzania nzima na Afrika mpaka sasa hivi inaonekana. Simba imekuwa tofauti sana zaidi ya misimu minne mitatu nyuma. Simba imebadilika, imekuwa ni Simba ambao unaitegemea viwango vya mbali sana. Hatubishani kwenye kombe la Vodacom, sasa hivi tunaongelea kombe la klabu bingwa Afrika.
Fresh, habari za nini?
Safi. Bwana, kwanza furaha ya ubingwa iko vipi, umeipokea?
Bwana, kwanza tumepokea kwa furaha kwa sababu ndio tulichokuwa tukitarajia. Kikubwa tulikuwa tunatarajia ubingwa na ubingwa tumeupata. Kwa hiyo ni furaha juu ya furaha yani.
Wanasema kwamba Coastal Union ni timu yenu, ni ndugu zenu. Leo mnawekea mazingira magumu ya kushuka daraja. Kama mwana Simba unalizungumziaje?
Yani mpira hamna sijui timu yetu. Mpira kila timu inakuja kupambana kwa ajili ya kupata ubingwa. Kwa hiyo hatujaweza kuweza kuachia kwa sababu huu ni mpira na uwezo ukafanya hiko unachokifikiria, kwa sababu hayo ni mawazo ya watu wanaoyaongea. Lakini ni kwamba kwenye uwanja ndio kuna maamuzi. Maamuzi tumetaka kutangaza ubingwa leo, tumefanikiwa kutangaza ubingwa. Ila tunachotoa angalizo kwa ule upande wa pili kwamba waliambiwa wakikosa ubingwa safari hii waende wakawaulize. Kwa hiyo Edison wajiandae washabiki wa Yanga kwenda kuwauliza wale kwa wametamka, waende kuuliza kwa nini wamekosa ubingwa. Waliahidi watachukua ubingwa na sisi tuliwaambia ubingwa watachukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo waende kuwaulize wamekosaje ubingwa. Na tunachosema ni nini? Tunachosema ni nini? Tunakutana nao FA. Tumeahidi FA pia tunachukua. Kwa hiyo tunachukua vyote. Tulisema tunachukua vyote. Hiki tayari tumekitangaza leo. Tunaenda kumaliza FA. Kwa hiyo tukutane Kigoma. Yaani shughuli ndio hii, ndio tutajua nani zaidi.
Tarehe 3 hamjatoka, mnawaambia salamu gani kuelekea Kigoma?
Yaani tarehe 3, sababu ya tarehe 3. Ngoja nikueleweshe tarehe 3 sababu ya nini? Nadhani uliona hata wenyewe mashabiki wa Yanga wote waliogopa. Kwa hiyo ili tuweze kuwapa imani waweze kujaga uwanjani, kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha, sio ugomvi. Kwa hiyo ili waweze kuja lazima tuwaachie, tuwalegezee. Kwa hiyo wale kidogo wamepata nafuu sasa kwenye kombe uwanjani. Tukutane kule Kigoma.
Firstly, we must enjoy the title, our success, because we deserve this success very well. We have done a very good way since January. There was a key time, particularly when we have played 4 matches in the north and we win the 4 match. But